Hali gani mpendwa mtazamaji wa Badeda TV, ni matumaini yangu u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Mpendwa mtazamaji, leo nitapenda kushiriki na wewe au kudiscuss na wewe nini maana ya mafanikio. Kwa upande wangu, mafanikio ni kufikia hatua nzuri ya malengo yako uliyojiwekea. So au kwa namna nyingine unaweza kudefine mafanikio yana tofauti na ugali. Yaani ugali unapitia process nyingi, mwisho wa siku unapokamilika ugali kamili, hao ndio unasema mafanikio. Mpendwa, ili uandae ugali ni lazima utakuwa na vitu vitakavyo kusaidia kukamilisha huo ugali. Kwanza kuna maji, kuna moto, kuna jiko, kuna mwiko, kuna unga, kuna sufuria. Lakini pia kuna wewe mwenyewe utakaye utengeneza huo ugali. Japokuwa na hivyo vitu, wewe fundi wa kutengeneza huo ugali, usipokuwa makini, ugali huo hautaiva. Ugali, yani huo ugali huo utakuwa ni, yani sijui niseme ni kitu gani. Kwa sababu mfano ukisema uchukue maji mabichi, halafu uweke unga, hapo ugali hautakamilika, hautakuwa vizuri. Hapo sijui utakiita kitu gani. Sasa na mafanikio ni hivyo hivyo. Lazima uwe na malengo, lakini pia lazima uwe na mipango na mikakati ya kutimiza hayo malengo. Lakini pia lazima uwe na muda. Lakini pia uwe na rasilimali. Rasilimali hizi tunaweza kusema ni akili, nguvu na pesa. Lakini pia kuna jitihada na maarifa ya kukamilisha au ya kukufikisha kwenye mafanikio yako. Tunaanza na lengo. Ili uweze kufikia mafanikio lazima uwe na lengo. Mfano unaweza kuwa umeweka lengo labda la mwaka. Kwa ili ufikie mafanikio lazima uwe na malengo. Mfano unaweza kujiwekea lengo la wiki, lengo la mwezi au lengo la mwaka. Sasa utakapoweka hayo malengo, mfano unaweza kupanga labda kwa mwaka nataka ninunue gari. Sasa utapimaje? Labda kwa wiki nimepanga nikusanye labda 200,000 au 300,000. Kwa mwezi niwe nimekusanya kiasi fulani, kwa mwaka kiasi fulani. Kwa sasa si umeshaweka labda mfano kwa mwaka ukusanye milioni 10. Kwa sasa unapima kufikia huo mwezi wa 12 tarehe 31 au tarehe 30 umeshakusanya kiasi gani? Kama hujakusanya hiyo milioni 10 utakuwa hujafanikiwa kutimiza malengo, hivyo hujafanikiwa kwa kiwango kinachotakiwa. Lakini pia mipango, yani ukishaweka lengo, kuna mipango na mikakati inatakiwa ufanye. Mfano umeshaweka lengo la wiki, lengo la mwezi, lengo la mwaka. Sasa utawezaje kulitimiza hilo lengo eza la wiki au la mwezi au la mwaka? Hapa ndo tunakuja kwenye mikakati. Mfano labda kuna kazi inakuingizia shilingi 10,000. Sasa utafanyeje ili kwa wiki uweze kupata hiyo 200,000? Sasa ndio utatafuta njia nyingine ambazo zitakuwezesha kupata hiyo 200,000 kwa wiki. Hiyo ni mipango mikakati. Lakini pia swala la pili ni muda. Muda ni muhimu sana ili kufikia mafanikio yako. Lazima uthamini muda. Wazungu wanasema muda ni mali. Kwa sisi Waafrika tumekuwa tuna tabia ya kudharau sana na kupoteza muda. Kila dakika yako, kila sekunde yako ipe heshima. Mfano, kazini inatakiwa uingie saa 12 au inatakiwa uingie saa 3. Au chukulia mfano unaingia kazini saa 3. Haya masaa mengine utakuwa unafanya nini kuanzia hiyo saa 12 mpaka inafika hiyo saa 3? Sasa utakuwa unafanya nini? Unaweza kutumia huo muda kuendelea kufanya uzalishaji. Kumbuka kila sekunde ina thamani yake. Utakapoipoteza utakuja kujuta. Lakini pia ili uweze kuyafikia mafanikio kuna rasilimali za kutumia. Rasilimali hizo zipo kama tatu. Kuna akili, kuna nguvu, kuna pesa. Utachagua moja itakayoweza kukusaidia kufikia mafanikio yako. Aidha utumie akili sana, au utumie nguvu, au utumie pesa. Unaweza kutumia pesa ukawekeza sehemu fulani, hiyo ikakusaidia kujipatia kipato ambacho hicho kipato kitakufikisha kwenye mafanikio yako. Au unaweza ukatumia akili yako ukabuni mambo mbalimbali ambayo hatahitaji nguvu yako, utatumia tu akili yako na muda wako ili kukufikisha kwenye mafanikio yako. Lakini pia rasilimali ya tatu ni nguvu. Unaweza kutumia nguvu zako, unaweza ukafanya kazi za zinazohitaji utumie mwili wako, ushughulishe mwili wako ili kupatia kipato. Vivyo hivyo ukitumia nguvu unaweza kufikia mafanikio yako, ukitumia akili unaweza kufikia mafanikio yako, lakini pia ukitumia pesa unaweza kutumia mafanikio yako. Jitihada na maarifa ya hali ya juu. Jitihada na maarifa ya hali ya juu ni kitu kingine pia kinachoweza kukupush kutoka hatua ya chini kufikia mafanikio yako. Jitihada na maarifa ya hali ya juu. Fanya kazi kutoka moyoni, fanya kazi kutoka rohoni, fanya kazi kwa furaha. Hiyo itakusaidia kuyafikia mafanikio yako. Mpendwa mtazamaji wa Badeda, ndiyo maana nimekuambia mafanikio hayana tofauti na ugali. Ugali ili uive, kuna hatua lazima uzifikie, uzipitie, na kuna vifaa lazima uwe navyo ili kuandaa huo ugali. Lakini pia wewe mwenyewe lazima uwe makini pindi unapoandaa huo ugali, kwa sababu ukitumia maji ambayo hayajachemka vizuri, ugali hautaiva. Ukibugi stage moja, ukizidisha unga, mambo yatakuwa ovyo. Ukizidisha kitu fulani, mambo yatakuwa ovyo. Lazima ufuate process ili upike ugali. Salute kwako mpendwa mtazamaji wa Badeda TV. Naomba uweze kuwataarifu na marafiki zako waweze kuja kwenye channel yetu ya Badeda ili waweze kupata vyakula vya akili zao. Asante.